Mliona nilivyokuwa na maneno ya ajabu ajabu, lakini sasa bila shaka mnakiri na hata nimepanda thamani kwenu, mnaanza hata kuongea na nyie, kuongea na mimi maneno matatu manne matano. Hebu ikiwa mliniacha kwa muda wa wiki mbili, mliniacha kwa muda wa mwezi mmoja, nikawa karibu na Mungu, nikawa karibu na maombi, nikawa karibu na ibada, hebu niacheni pia hata kwa miaka miwili mitatu minne mbele, kwa sababu nataka niende katikati ya kilindi cha maji. Haleluya! Najua ndugu zangu mnanipenda, msingetaka nipate hasara, lakini nataka niende katika kilindi cha maji. Hebu endelea kusoma, usishie kilindi cha maji pana kwa nini? 25.
25.
Ndio.
Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yao.
Maana usema. Ndio. Ndio.
Wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya, wayumbayumba, wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea.
Ndio. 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 Wafanyao kazi katika maji, akili zao ngapi zinafanyaje? Akili zao ngapi zinapotea? Bwana asifiwe. Kwa nini kaenda kucheza kule? Kule kaenda kucheza? Kule kaenda kutafuta hatima ya kweli. Sikia. Wokovu kuna maeneo ambayo utakuweka na utasema katika maamuzi niliyokosea, maamuzi ya kushikamana na wokovu kama hivi nilikosea. Akili zinakupotea. Kwa sababu nakuta waliomsubiri kukusimama wanakusimama mpaka na moyo wako unasema hii inanipata kavu, inanipata live. Akili inakupotea. Yule Mungu uliyemtegemea na kumtumaini hatulishi hayo mawimbi, anaacha yanapiga kweli, yanainuka juu, yanashuka chini. Akili zinakupotea kwa sababu huna wa kukusaidia. Na hata anayekusikia kwa ng'ambo unapiga leo anasema, ndugu, tulishakwambia hatuendaje hapo Nungwi hapo. Kuna eneo linaitwa Nungwi Zanzibar. Sio ina upepo sana, sio ikoje? Pemba, kuna eneo linaitwa Nungwi ambalo sehemu meli nyingi zinazama. Ina upepo sana na nini? Bwana asifiwe. Bila shaka ukifia pale kila mtu anakwambia Nungwi hapo, hatuendaje hapo Nungwi. Kilichokupeleka hapo. Sasa hapo ni Nungwi hapo, tutakujaje hapo? Akili inakupotea. Lakini kinachokuwa kimekupeleka ni hatima kubwa ya nchi yako, hatima kubwa ya familia yako, hatima kubwa ya maisha yako. Amen. Watu wa Mungu, wazazi wetu na ndugu zetu waliotoboa huko nyuma ni wale walioenda Msumbiji na Joburg, Johannesburg bila kuwa na mwongozaji. Ni yeye mwenyewe bila mwongozaji, bila rafiki. Yeye mwenyewe aliingia wachuni. Mimi baba yangu nilimuuliza kwamba hivi ulifikaje Ndola? Akasema ilitafutwa njia inayotokea Sumbawanga, ilipatikana kwa kuvijua tu vijiji kwamba njia ya kufika Sumbawanga inapita hapa. Nasema tuliinukia Chonyi. Mimi baba yangu alienda Zambia peke yake mwaka 52 peke yake. Alipata tu taarifa ya nani aliwahi kwenda, alipita wapi, akaandika ile miji, akaandika ile njia, basi kikuu na njia. Hapo na miaka 23. Umeelewa? Hapo na miaka mingapi? 23 mwaka 52.
Ile kitu ilinyoshwa, akajikuta Sumbawanga. Alikwenda Sumbawanga akapenya akaingia mji fulani wa Zambia pale. Pale yakawepo magari, ana miogo na maji na kuombelezea ombelezea kwa watu wazuri. Zamani ilikuwa tukifika mahali kwa mtu unaomba pa kulala na kula hapo hapo kesho sasa. Anasema kuna vipande vidogo sana tulivyokuwa tunapanda magari ya kuomba, lakini mpaka wanaenda Copperbelt, Kitwe, kwenye maini, kwenye migodi. Humu katikati, ukumbuke zamani Chunya sio hii unayoiona, Kawetele sio hii. Humu katikati humu ukutana na nyoka na simba na fisi na chui, kinakuwa ni kitu ambacho hata yani wewe unajua hawa nao tuliumbwa pamoja, hatuzuiani. Mpaka sio hii sasa hivi ambayo ukimkuta nyoka popote tunaanza kuua. Nakwambia tulikuwa naona tu ni rafiki zetu. Unakutana tu na nyoka, unampisha apite, akishapita unaendelea na safari. Unafika mahala unachungulia, unamwona mnyama mkali kule, unatulia, akishapita unaendelea na safari. Yalikuwa ni maisha ya pata potea. Analisti uhai, akatafute pesa ya kuja kutoa mahali. Kwa sababu babangu alienda mwaka 52 Zambia, akarudi mwaka 56 akiwa amepata mahali, kwa sababu walikuwa masikini wa kutupwa kwenye familia ya Mwakipesile, alafu walikuwa watoto wengi na wengi wa kiume. Unaambiwa mapanga ya kung'ang'aniana chakula, ngumi za kung'ang'aniana chakula nyumbani kwa Mwakipesile zilikuwa za kusikika kila mara. Yaani ule kale kamti kanakoitwa mapamba kasanga ndembela kule, tena kako juu sehemu walipokuwa wanasikia familia wanagombana mara kwa mara, ni pa Mwakipesile, napo wanagombania ugali kinyango, ugali wa ndizi mweusi ti, ukilala utafikiri mavi. Palikuwa njaa. Mzee akasema tukikaa hapa kwa Mwakipesile hapa tunakufa na hatuoi. Kwa sababu zamani miaka 23 ilikuwa mingi sana, umeshaoa. Kwa taarifa yako, watoto wa Mwakipesile aliyewahi kuoa alioa na miaka 25 nadhani, Albert, wote 27 kwenda mbele, kwa sababu mali ya kutoa hawana. Lakini kila ukoo kama sikosei, aidha Edward au Albert ndio walioa ndio ni miaka michache, wote walioa miaka imekwenda. Kwa sababu kijana wa mwisho, sijui matatizo mengine aliyokuwa nayo, kijana wa mwisho kwao yuko hai, anaitwa Edward, amezaliwa mwaka 48, mtoto wake wa kwanza ni mwaka 81. Sijui matatizo mengine kama alikuwa na matatizo, ila mtoto wa kwanza amezaliwa mwaka 81, jumlisha mwenyewe miaka 33 ndio anapata mtoto. Umeelewa? Nataka nikupe picha kwa nini mzee alikata rufaa. Alikata rufaa akasema kote ni kufa. Mzee ndo aliyezaa mtoto wa kwanza wa miaka 29. Nakwambia hakuna mwanamke alikuwa anawakubali kwa njaa iliyokuwa nyumbani kwao.
Hawakuwa na mali ya kutoa. Na zamani kulikuwa na mpango wa ng'ombe 15, 20, 30. Lazima zitoke. Hapo mzee aliangalia kushoto na kulia, hamna kibarua Chunya wala nini wala Kimara. Sauti unayosikia ni moja tu, Msumbiji, Johannesburg, Zambia, migodini na kwenye matumbako Singida. Sasa wakiona alienda Msumbiji anakuja na player, wakiona alienda kwenye tumbako anakuja meno ameoza, alafu yuko kachoka. Mzee alisema hapa mahali haitatoka kwa tumbako Ndola. Safari ya mwezi mmoja kujumlisha na kupanda panda magari kwenye baadhi ya maeneo. Mwezi mmoja, safari ya kila siku bila kuchoka. Akatokea Ndola. Ndugu, hapo hakuna kunywa pombe wala kuvuta sigara. Ni kuzisaka. Ilisakwa pesa, ilisakwa, ilisakwa, ilisakwa. Akahesabu ng'ombe. Akahesabu ng'ombe akaona zimetumia. Safari ikaanza ya kurudi Tanzania. Pamoja na hela alizonazo bado ilichanganywa rwa miguu na gari. Akafika Msafiri. Nyumbani pana njaa kwa babu yake, kwa baba yake. Lakini alipofika tu akiwa wa moto moto, ndo akaenda kuchumbia. Ukoo na jamii yote ya Masango ikasema, utaolewa kwenye nyumba ya watu maskini hao, bali ni njaa hao, pana njaa kwao hao, pana njaa. Lakini kwa sababu akawa amevunja mwiko wa kwanza wa kutokuwa na mahali, mzee Mwakatapa babu babake baba, angalia ule mzigo umetoka Zambia huko, ng'ombe wanaletwa wazima wazima. Unaambiwa alipokea ng'ombe kwa siri, alipokea ng'ombe kwa siri, afu baadaye akaswaga mwanaye kibaba, kwa sababu pia mtu wa kulipa ng'ombe kama wale hakuna. Kwa hiyo mama akaenda kibabe. Amen. Naongea nini? Kufukuzia hatima fulani na heshima fulani ambayo ndugu zako hawana, jamii yako haina, itakulazimu ukafanye kazi kwenye maji mengi, mahali ambapo hauwezi ukapata msaada kirahisi wa ndugu zako. Ndugu zako yatakuwa ni hayo utakayokutana nayo huku kwenye wokovu tulikokuja. Hatuna wema, nimeshasema na narudia tena, hatuna wema tunaoweza kuwatendea waovu nje na sisi kuwa waovu kama waovu, ambao unaweza ukasababisha waovu wakaja kututhamini na kushirikiana nasi kwa moyo wa kweli. Hakuna. Waovu wanachochukia ndani yao, kwa nini utegemee Mungu mwingine wakati wao ni miungu? Mama zako, ndugu zako, alimadamu hawashughuliki na wokovu kwa sura hii tunashughulika nayo, wajua wanakupania. Ukiona kama kuna siku watakuja kuchekacheka, kuna shida fulani imekukuta wanakuchekea chekea, ujue wanajua pamoja na shida kukupata, lakini na wenyewe wana ulaji, hapo watacheka. Lakini sio ikupate shida Alafu wenyewe kuna sehemu watabeba, watakusimanga sana. Kwa mwisho wa siku ni kufuta kabisa uwezekano wa wao kuja kukusaidia. Lakini wewe weka moyo wa kuwasaidia, ingawa hawawezi wakaona maana ya ulivyowasaidia, hata ufilisike. Wao watakachokitaka, usiamini kuna nguvu nyingine inaweza kukusaidia nje yao. Amen. Mawimbi yatapiga, utakosa, akili zitakupotea, bado hiyo itakuwa ni maana ya wokovu. So sasa hapa wokovu maana yake nini? Maana yake ni hiyo. Wokovu na maeneo ambayo unakosa msaada kabisa, unakata tamaa ya kuishi. Hebu soma Wakorintho, utarudi hapo. Soma Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Usome kidogo tu hapo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 8.
Waraka wa pili kwa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi.
Ndio. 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 Ndio.
Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe. Yaani tunachojua hapa hatoki mtu, imekwisha. Na mambo kama hajawahi kukuta, unaweza ukamwona mtu fulani ambaye amekuta imani yake ndogo sana. Ndugu, kuna kuumia na kukata tamaa ni vitu viwili tofauti. Kuumia ni kuumia, na kilio na maneno utakayotoa, utatoa maneno yaliyoumia, utatoa sauti iliyoumia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yeremia, Ayubu walinena kufuru sana kwa Mungu. Hebu soma Ayubu 7. Mtu fulani soma Ayubu 7. Na kuna haja mtu fulani unafahamu Ayubu alinena kufuru nyingi, acha ile Ayubu 2, Ayubu 3 ndio soma ile. Soma Ayubu 7 mstari wa 14.
Ayubu 7 mstari wa 14.
Anzia 13.
13. Hapo nisemapo, kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto
Ndipo unanitisha kwa ndoto.
na kunitia hofu kwa maono.
Bwana asifiwe. Hebu tulia kwanza hapo. Kuna maisha unaweza ukaishi, akili inakwambia nikilala yatapungua. Ukilala unakutana mandoto hayo yenye kukuvuruga mara tatu yake. Yaani wewe huna eneo ambalo unaona litapumzika. Huna eneo ambalo utajua naburudika. Ni kweli kuna vitu vitakwambia pengine kalala, pengine nenda kaongee na wale, pengine nenda kakae pale, lakini bado nakuta kote kuna kuzomea. Jina la Bwana libarikiwe. Kote ninachoongea nini hapa? Naongea wokovu. Kiwango chochote ambacho utaonekana hautakusaidia bado utakustaarabisha kuliko mtu yoyote aliyestaarabika vyovyote nje na wokovu. Bado mwisho utakuwa na heshima, sio mwisho, hata wakati ule ule ukiwa katika kipindi hicho kinachoonekana huna pengine unapoweza kushika, bado kipindi hicho Utakuwa unajiona ni mtu fulani unayeogopwa, unayeheshimika kuliko wanaoonekana wako salama. Yesu asifiwe. Kama nilivyosema jana, tulienda kwa mtu fulani, unafika tu anasema naona nyumba yangu ina bahati kubwa sana. Kufikiwa na mtu kama wewe ina bahati kubwa sana. Sio ina mkosi mkubwa, ina bahati. Kumbuka ulioumia ni wewe, lakini kuingia kwenye nyumba ya mtu, nyumba hiyo ina bahati kubwa sana. Yaani heshima haishuki kwa sababu umekutwa na tukio. Heshima inakuwa pale pale, kwa sababu wokovu hata ukifyekwa kabisa ni mlingoti, ni kisiki ambacho wanadamu wote hujua itaota. Alimadamu hakijachimbuliwa mizizi. Kuna mtu fulani si mfulani, nyumba yake ilichimba mizizi, ikakufa mizizi, mizizi kuota. Kuna mtu fulani na mzizi kuota, na mzizi wake huenda mbali, kwa sababu huwezi kufungua nyumba za watu, utaka umalize wote mzizi. Ndio maana mti wenyewe utafuta kuuangamiza uangamiaji, kwa sababu na mzizi wake huota. Ulikuwa na nyasi, umesahau jina lake, kumbe mzizi. Mkokwa ilikuwa ukizichuma ukiweka juu ya mabati zinaota. Bwana asifiwe. Yaani eneo ilikuwa mpaka inakuja kutokomea duniani, wamepambana nayo kweli kweli. Kwenye maeneo ilikotokomea wamepambana nayo kweli kweli. Ndio wokovu. Wokovu unaweza ukakutana na vitu vya kuvuruga kabisa, lakini bado utaota. Usipoota kwa yule mtu, hata kaburi la yule mtu watu watakuwa wanasema, katika watu walioishi kwa heri duniani, huyu aliishi kwa heri. Mimi siogopi watu ambao wanatukana. Una msimamo sana, unajifanya ni wewe peke yako, wote hawajaokoka. Sema, najua waovu mnajihami tu, mnajihami tu. Wahubiri wangapi huko, kila mmoja anajifanya ni yeye peke yake aliyeokoka. Tulishawahi wengine sisi tunaopambana, tulishawahi kuwashambulia wale kwamba mnajifanya ni wewe peke yako. Yaani kuna maeneo atajiita mimi ni Efatha, mimi ni full gospel, tumeokoka kweli, lakini kuna mara anakukuta anasema wewe umeokoka, wewe ni masihi wa Mungu. Hatushindani, huwezi ukapanda juu kwa kumwangusha mtu mwingine chini. Amen. Na ukawa na baraka huko uendako. Unajifanya umeokoka sana, unawasema wahubiri wengine, nani aseme mwingine? Ila wewe anasemeka, tukisema muhuni linakufiti, ndio maana panakuuma. Tukisema tapeli linakufika kitu likupima toka China. Anasema tapeli, muhuni. Tunakuwa ni kama tu tulishakukadiria huyu achezi kati ya 34 na 36 kiuno. Unaona kabisa kuingia mfia bila mkanda, imekufiti. Lakini asiye mwizi, asiye muhuni, Nimesema wahubiri wahuni, mnatapeli watu, mnachezea watu. Ashimuiza anasema waambie, waambie ni wahuni kweli, wezi kweli, kweli. Wewe unasema hata wewe unasema waambie, na wewe umo unasema waambie. Na huyu anayesema mwambie naye waambie, mwambie naye mwambie. Alafu mtu huyo anasema, Bwana, kama iko njia iletayo majuto juu yangu nisafishe. Kama na mimi katika maneno haya yasemayo mwizi na mimi nimo, naomba Bwana nisafishe. Huwezi ukaingia kwamba asiwepo wa kusema watu wezi. Kuna kijana mmoja sijamsikiliza vizuri. Nimesikia tu wakati nafafanua kidogo, anaitwa Dr. Mwaka. Anasema nilimaanisha hakuna, si maana kwamba maaskofu wote na wachungaji wote ni wema. Si maana kwamba mashehe wote ni wema. Nina ushahidi wa mashehe waliotembea na wake za watu. Nina ushahidi. Mnanichukia kwa lipi? Sema umezalilisha Uislamu, umezalilisha wachungaji. Sema jamani, mimi ninachosema sijasema wote. Nimesema kuna mashehe sio wazuri, hawana tabia nzuri. Kuna wachungaji hata ndugu kawakiwa na kila eneo, anapongezwa na kila eneo, anawakiwa na kila eneo. Hapo wameinuka akina Mashimo, manabii wa taifa, wachungaji wa taifa. Kwa sababu wachungaji wa taifa ni wale wahuni, vijana wahuni, au na vyombo vya habari viko jirani nao. Bwana asifiwe. Sijasikiliza hiyo topic yake ya kwanza, lakini hiki anachofafanua ni wachungaji wahuni tu watakaochukia, linawafiti. Mashehe wahuni tu watakaochukia, kwa sababu huwezi ukaniambia mashehe wote ni wema 100%. Unajidanganya, unaidanganya nafsi yako. Huwezi ukasema wachungaji wa vijana vingi vitoke vitapeli tapeli barabarani humo, vyote viko sawa, vinageuka geuka, leo kinaunga mkono hiki, kesho kinakataa kile. Leo tozo italeta madhara kwa nchi, kesho kutwa tozo ni lazima kwa nchi. Najua njaa. Hapo kaite huyu naye ni mwema huyu. Unajua huyu anaishi kwa njaa zake tu huyu. Unajua mtu wa Mungu ndio yako iwe ndio, hapana iwe hapana. Na kama kuna siku ulisema ndio, leo unasema hapana, toa sababu za kueleweka zinazoonyesha kabisa sio njaa inakuyumbisha. Sio unageuka utafikiri hujui kama ni wewe uliyeongea. Alafu na wewe uko kwenye orodha ya wahubiri wema. Amen. Mimi najua mpaka sasa hivi wanagombana. Huyu mchungaji mwema sana, kwa nini mnamfungia? Wako wanasema hapana, anajifanya sana, anajiona yeye ndiye mtakatifu peke yake. Hapa ndio kalitaka kalipata, hapa yamemkuta. Lakini yote katika yote, unaona hata yule anayesema limempata hana heshima kama nilionayo. Hata yule anayefurahia hana heshima kama nilionayo. Mwisho wa siku nasema pamoja na yamenipata, lakini kwa kuwa tu wewe hauko kama hivi nilivyo, siwezi kuishi kama wewe. Naamini kwa Mungu na wokovu nilionao sijapotea. Pointi niliyopo sasa ni kwamba kuna kuaibika, kuna kuumia. Wakati wa kuumia unaweza ukatoa sauti inayoonyesha umeumia, lakini haimaanishi umeaibika.
Na Mungu kama amejua amekuumiza, utalalamika, lakini imani yako itabaki kwake. Unaweza usiamini macho yako. Mwisho wa yote wote wanasema kote kule hukukosea, kote kule hukukosea, ila kwa huku mbele ulikofika umekosea na Mungu mwenyewe umekosana naye. Alafu ukashangaa Mungu anatokea mbele, anasema ile ilikuwa sauti ya maumivu, haikuwa sauti ya kukosea. Amen. Na nimwambia mara kadhaa kwamba komando kuna wakati anapovunja mkono acheke anavunja mguu. Mimi ni komando. No, huyo zombi. Kuna maeneo komando anapovunja mkono, hata yule anayeigiza kifo cha Yesu ni igizo, lakini msumari ule ulikuwa unaingia kweli. Kamwangalie usoni pale, halalamiki kiigizo pale. Pale analalamika kwamba igizo hili kinachofanyika hapa ni zaidi ya igizo niliyotegemea, lakini ngoja tu nivumilie. Kwa naona kabisa hata anayegonga msumari, ile filamu ya kwanza iliyotembea sana ile, anayegonga msumari kwanza anagonga kwa tahadhari, unaona tu kabisa nyundo hataki ifike moja kwa moja, kwa sababu ule msumari ule uligongwa kwa mtu ule umegongwa kwa mtu ule haijaigizwa, kaangalia vizuri, ule umegongwa kwa mtu, ila hujagongwa hapa kwa sababu ya mfupa wa hapa ungepata shida kupona, umegongwa hapa kwa sababu hapa katikati pana nafasi. Unasikia eh? Kaangalie vizuri, ule msumari haujagongwa hapa kwa sababu mfupa wa hapa umesumbuka kupona, umegongwa hapa kwa sababu hapa nyuma pana nafasi. Umesikia? Kwa hiyo ule msumari ulipokuwa unagongwa, angalia tu yule anayegonga, anagonga kwa tahadhari, anagonga kwa tahadhari ili uingie taratibu, lakini ni uliingia. Ila ulifanyaje? Na ukimwangalia yule mtu licha ya kuigiza, analalamika kwa maumivu halisia. Ile haijapunguza thamani ya filamu, haijapunguza kwa sababu kwa kuwa unaigiza ushirie, watu watagundua, watu wataumia. Haijapunguza thamani ya filamu, imeongeza kwa sababu pamemuuma kweli. Na ndio maana wakati mwingine kuna watu akiigiza kufiwa, akaigiza kuombea na akalia, akakumbukiana na alivyofiwa, akalia vya ukweli, haipunguzi thamani, inaongeza thamani. Kwa hiyo kuna kilio cha maumivu ambacho akina Ayubu hapo anasema alaaniwe aliyenizaa, alaaniwe. Hapo ujue na Mungu analaaniwa. Na Mungu analaaniwa. Soma mstari unaofuata 7:15, 7:15.
15.
Ndio.
Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Naam. Umesikia? Kuna watu sikia sana, mchungaji, mchungaji, ndugu, kuna sauti ya maumivu. Kuna sauti ya maumivu. Ila mahubiri ninayohubiri leo ni haya. Wokovu. Popote utakapoishia, utakapokuacha, utakuacha kwenye heshima kubwa siyoweza kuifikia mtu yoyote ambaye hajaokoka. Ila ujue naongea kuokoka, naongea kile kitendo cha Kumwelekea Mungu na kumfanya Mungu kwamba peke yake ndiye baba yako, ndiye msaada wako, ndiye nguvu zako, ndiye wokovu wako, ndiye tumaini lako, ndiye heshima yako, ndiye uzima wako. Na kutoka ndani ya ufahamu wako, ndani ya moyo wako, unajua kabisa Mungu atakapokuja kufika mahala hajaingilia kati jambo lolote, sina wa kuingilia kati. Na Mungu akuone kwenye moyo huo, akuone kwenye moyo huo. Mnasuasua kuja kanisani baadhi ya siku, unaendaenda kwenye vikundi na mishipa isiyoeleweka, kwa sababu Mungu sio msemaji wa mwisho wa maisha yako, na Mungu sio tegemeo la mwisho la maisha yako. Na mimi sikukatazi hiyo, kwa sababu wokovu mpaka unaanza kuwa na maamuzi hayo, mpaka unaanza kuwa na maamuzi hayo. Umehesabu gharama, umejua no, yani kote ilishindikana. Juzi kina Betha umeenda kwenye msiba Tukuyu, walilala siku mbili. Niliuliza nikasema cha kulala siku mbili, maana yake na wenyewe wameanza kwamba jamani, watu na sisi kwetu walilala siku mbili na sisi tulalage mbili, walilala nyingi. Mama akasema hapana, pengine wamelala kwa ajili ya kuhubiri. Nikasema kuhubiri nako mwage na akili. Unahubiri unaeleweka, unahubiri unaheshimika, wanapokea, au wanakung'onga tu kwamba leo ongea yamewashinda nyie tu juzi hapa, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Mimi niwaambie katika vitu ambavyo wakati mwingine usifanye, usilazimishe kuhubiri watu. Sasa nimeenda kuwaona, bila shaka wamewaona. Kuna maneno mawili matatu mnaweza mkaongea, mnayapima, yana thamani kwenye mioyo ya watu. Jibu yana thamani, wanataka muongee tena, ongeeni, fungueni tawi. Mimi niwaambie, hamwezi kuwafurahisha watu, hamwezi kuwafurahisha wanadamu. Wanadamu wana kisasi juu ya Mungu, kwa sababu anayemtafuta huyo Mungu yuko wapi ambaye anatuachisha pangi? Yuko wapi ambaye anasema tukusanyike kanisani tukae masaa mengi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wanadamu wana kisasi na Mungu, wanataka waje wamchape makofi. Kwa hiyo wewe utakaye unasema Mungu Mungu, utabaki kichekesho. Sikatai huko kunakoitwa msimamo, ukikaa kwa impact, kuna kitu unazalisha cha maana, kaa hata wiki tatu, lakini uwe unajua kabisa kuna faida kubwa inayoingia ndani ya watu hawa, aidha ya mali ama ya maarifa. Kaa nini nyingine, waonyeshe picha tu, hata mkija kwangu itakuwa hivi. Bwana asifiwe. Mimi nimefanya hivi. Unaweza kuhisi mchungaji huyu ana misimamo migumu. Nimeepuka vichomi. Nimeepusha vichomi. Waovu hawaji kukufariji bure. Waovu wanakuja kukufariji na vichomi na miba na mishindano. Utakuwa kidogo tu umeinuka kwenda kuoga. Unakuta unarudi, wanavyokuangalia kila mtu unasema itakuwa kuna mavi yamebaki nyuma huko. Unajua tu kabisa hapa nilikuwa nasema ugeuke huku ukutane na huyu. Sio walikuwa wanakusema pale wanasema. Unakuta moyo unauma. Unaanza kutafuta si ingetokea tokeaje hapa nikimbie niwafukuze, na wamekuja wao wanasema sisi tumekuja na hapa ndo tumekuja kufariji. Inuka tu kidogo, angalia kwingine. Unageuka tu hivi.
Kwa kweli pole sana na matatizo haya, matatizo kwa kweli. Umegeuka tu. Unageuka tu. Matatizo haya. Dawa yake ni nini? Asanteni kwa kuja. Tumezika, kila mmoja kaliage nyumbani. Sio mimi nianze kulia hapa, niliage mateso nilionayo, niliage na vichomi vya hapa na pale. Alafu na gharama ya chakula. Wanakulia chakula na kukusema. Nyie jifunzeni kuwa na maamuzi makubwa. Jifunzeni kwenye maisha kuwa na maamuzi makubwa. Yesu asifiwe. Kwa sababu mtazalisha mambo mengi magumu baada ya magumu mengi. Jifunze kuwa na maamuzi makubwa. Wanadamu iwe iwavyo watakupania. Na vile wanavyokuzungumza usijaribu kuumia tena au kuhoji mmenisema. Wameliamsha. Ndipo watakukalisha sawa sawa. Ndipo watakutukana sawa sawa. Fika mahala wanadamu waambie tu, yakiwakuta nitawasaidia. Yakinikuta njooni kwa utaratibu. Mkiwa mmetingwa niacheni tu, kwa sababu bado mnaleta vichomi. Yesu asifiwe. Lakini usiogope. Unaweza ukaongea maneno yenye maumivu ndani. Na hata ndugu zako waliokuwa nakufahamu umeokoka sana, wakasema hapana, kote kule hukumkosea Mungu, lakini huko mbele umekosea. Maneno yenyewe yenye maumivu yana mafundisho kwa mtu atakayepita eneo hilo. Ila hawa ambao hawajawahi kupita na hawaoni uwezekano wa kupita, wanaona umekosea. Leo hii Ayubu asingesema haya, wengine sisi tungeoanishia wapi? Usiseme sana mchungaji unakosea. Usiseme Mungu akulipie kisasi.